Safi kwa sababu tatizo lilitokea tu hili. Si unaniona mama, afya yangu safi, nina watoto wananitunza, hamna shida.
Ndio. Steven Mashishanga ni mmoja kati ya wanasiasa wakongwe hapa nchini ambao wamewahi kufanya mambo makubwa. Mashishanga anakumbukwa kwa kulitumikia taifa la Tanzania katika nyanja mbalimbali, lakini pia aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora mwaka 1995 hadi mwaka 1999. Aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza mwaka 1999 hadi mwaka 2003 na baadaye akateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro mwaka 2003 hadi mwaka 2006. Mwananchi Digital imefanya mazungumzo maalum na mwanasiasa huyo mkongwe ambaye ni mwenyeji wa Shinyanga aliamua kuacha mkoa wake baada ya kustaafu kwake na kuweka makazi yake katika mkoa wa Morogoro. Mkoa huo unasifika kwa kilimo cha mpunga pamoja na kilimo cha miwa. Na mwaka huu anatimiza umri wa miaka 90, jambo ambalo kwetu imekuwa bahati kufanya naye mahojiano. Jina langu ni Lydia Molel, karibu.
Mimi jina langu ni Steven Joshua Mashishanga kutoka mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Maswa, na ni kweli kabisa nimefanya kazi serikalini na sehemu zingine mbalimbali kama kampuni ya Mwadui kule Williamson Diamonds, nilikuwa bwana maendeleo kule.
Ndio.
Baada ya hapo nikateuliwa kwenda wilayani kuwa katibu wa CCM wa wilaya.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikaendelea mkatibu wa mkoa, mkuu wa mkoa. Niliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa na 1995. Wakati ule nilikuwa katibu wa CCM wa mkoa wa Shinyanga.
Ndio.
Baada ya uchaguzi ule wa 95 mimi nikapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mimi ni Tabora, Mwanza na Morogoro. Nataka niseme kabisa kwamba mimi nilipenda sana hiyo kazi kwa kweli ya ukuu wa mkoa, kwa sababu ukuu wa mkoa ana heshima sana. Unajua mtu unabeba serikali mkoa mzima, unamwakilisha rais, unaona? Na ni kazi kubwa, ni kweli. Kwa hiyo miaka karibu 11 nimekuwa kama mkuu wa mkoa. Nimekuja kumalizia kazi yangu hapa Morogoro, nikastaafu, nikaona nibaki hapa Morogoro.
Ulikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro kwa kipindi kirefu sana na uliamua kuweka makazi yako hapa hapa Morogoro. Nini kilikuvutia katika mkoa huu?
Katika nchi ya Tanzania au Tanganyika wakati ule,
Ndio.
nilipokuja Morogoro nililetwa hapa na Mheshimiwa Mkapa kwa mambo makubwa mawili: ule mgogoro wa wafugaji na wakulima, lakini la pili ni mambo ya elimu, ilikuwa bado haiko juu sana.
Ndio. Ndio.
Lakini kilichonivutia vile vile hapa Morogoro mpaka nikaamua kubaki ni mkoa wa Morogoro. Kwa mikoa yote ya Tanzania hakuna mkoa ambao una mito mingi kama mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kama mkoa una mito mingi, manake maji yako mengi, manake kilimo kitakuwa kiko na nafuu kuliko sehemu nyingine yote.
Yapo, yes.
Zaidi nilipoingia hapa ilikuwa zaidi ya 130 mito ambayo inatiririka inaelekea yote kule baharini.
Ndio.
Sasa kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sasa ya kuambia wananchi wa Morogoro, haya maji kwa nini yanakwenda tu, tuyafanyie kazi na hivi na. Kwa hiyo ndio kazi inayofanyika. Na mimi nashukuru serikali zote, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na hii ya sasa ya mama. Wanahangaika, serikali inahangaika sana sasa haya maji yafanyie kazi, kuwa na umwagiliaji wa kutosha karibu ikiwezekana kila kata. Na hii ndio serikali ya awamu ya mama wetu huyu dada Dr. Samia anahangaika kwa ajili ya kuhakikisha haya maji yasiende tu baharini, yasaidie. Ndio bila shaka ndio Mungu aliyaweka hapa maji, mito yote aliweka, alikuwa na makusudi nadhani na Morogoro. Kwa ndio maana na mimi nikasema niende kule kwetu Maswa, mito yenyewe mvua ikikauka hakuna mito. Sasa why should I go there?
Nikaamba, alafu nilikuwa uhusiano mzuri sana na Watanzania na Waruguru wenzangu hapa. Jina langu naitwa Mkude hapa. Sasa kama naitwa Mkude, kwa nini niende Shinyanga? Napenda sana watu wa Morogoro, ndio wanaonitunza, ndio nina afya njema kama unavyoniona.
Kikubwa ambacho kimekufanya ubakie Morogoro ni mito na upatikanaji wa maji.
Yeah, na kwamba hapo unaweza kulima mazao yote aina yote. Sasa kama kuna mito hakuna nchi katika Afrika moja kwa Tanzania, kwa Morogoro ndio inayoipa sifa sana Tanzania. Kwa sababu mazao karibu yote yanayopatikana hata Ukraine kule kwenye vita yote yanalimwa, hata Morogoro yanalimwa, sehemu zote mazao yote duniani yanapatikana, yapo yote, hakuna zao ambalo halipo hapa. Mikoa yote niliyopita, Watanzania kule nilikofanya kazi walinikubali. Nadhani walinikubali kwa sababu na mimi niliwakubali, sikuwa na mambo ya kuwachagua watu. Nadhani hiyo tu ndio maana nilikuwa group O nadhani. Kwa sababu ukiwa group O unatoa damu, hata kama ni adui wako, kama anahitaji damu yako huwezi kusema msimpe huyu damu yako, hata kama hutaki, watachukua damu yako watampa hata yule ambaye alikuwa anakutukana. Kwa hiyo nadhani ni hiyo tu. Walinikubali na mimi nikawakubali, tumefanya kazi pamoja.
Morogoro inakabiliwa na migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji kwa muda mrefu sana. Unaitazamaje hali ya migogoro hiyo kwa sasa ukilinganisha na wakati wa uongozi wako?
Ilikuwa kosa la serikali, kwa sababu wale wakulima ambao walikuwa kule kwenye maeneo yao ya vijiji vyao kule wilaya zao zile, wangetengenezewa namna ya kupata maji na malisho yao, influx hii isingekuwepo. Lakini sasa serikali ikasema wao wanaomba kibali kwa mabwana mifugo kule kwenye maeneo yao, wanapata barua, wanakuja kutafuta maeneo Morogoro. Sasa na kule kuna na uhongaji sasa ukawa unapatikana. Kwa hiyo watu Morogoro ikavamiwa. Nataka kusema ilivamiwa kabisa. Kwa hiyo mimi nadhani ilikuwa ni kosa la serikali. Wasinge waruhusu watu watoke kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wangetengeneza utaratibu ili kuzuia kuondoka kule kwenda kwenye maeneo mengine. Walipojaa hapa wakaanza kufukuzwa, ndio unaona wapo mpaka Lindi, mpaka Kilwa, mpaka Kiziwani kule wamejaa ng'ombe. Sasa hivi wanataka wapate mabwawa kwa ajili ya mifugo, kwa ajili ya kilimo. Hii ndio serikali iliyopo sasa. Yaani kabisa kabisa, ndio maana na viongozi wenzangu walioko sasa hivi wanahangaika sana kuhakikisha kwamba hawaingii tena watu kutoka sehemu zingine.
Unadhani wastaafu mnathaminiwa na kupewa nafasi ya kutoa ushauri hasa kwa viongozi wa sasa ambao ni viongozi vijana?
Nathaminiwa sana. Ndio maana unatuona tuna afya njema. Thamani ulikuwa na maana kwamba labda tunatengwa, hamna. Mimi hapa sijui wenzangu ambao wako kwenye mikoa mingine, lakini mimi hapa sina tatizo kabisa na uongozi wa kijiji, wa wilaya, wa kata, katika maeneo ambayo wanaishi. Hamna shida. Serikalini kwenye vikao vile vya maendeleo ya manispaa naitwa kama mzee mstaafu, natoa ushauri pale. Mkoani kwa mkuu wa mkoa kule, kama kuna vikao vile vya maendeleo ya mkoa mzima, mimi naitwa mzee mstaafu. Naheshimika sana.
No,
Sijui wenzangu kule waliko. Mimi I'm very comfortable, very comfortable here.
Mkoa wa Morogoro unazalisha chakula. Unadhani unazalisha kwa kiwango kile ambacho kinastahili? Juhudi iongezwe ili iweze kufanya vizuri zaidi?
Mito inayopita kila kata na kila kijiji yangewekwa mabwawa mengi, vyakula yani tungeuza. Morogoro ingekuwa inauza sana nje. Morogoro inauza sana nje. Ndio, inauza sana.
Kwa hiyo nadhani nini kifanyike sasa ili tuzalishe chakula kile
Ni ujenzi wa mabwawa. Lakini hii serikali imeshapitisha. Chama chetu katika mwongozo wake Wa 81 inazungumza habari ya kuwaletea huduma za maji watu waweze kulima kwa umwagiliaji. Hiyo iko kwenye ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nasema yetu kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ni kada kabisa mzoefu. Nimepelekwa mafunzo Kivukoni, nishakwenda mara mbili. Nimepelekwa Urusi, nimekwenda 89 mpaka 90 nilikwenda Urusi. Tena nilipewa wakati ule nilikuwa katibu wa wilaya ya Kigoma, nilipewa wa makada 11. Mimi nikawa ndio kiongozi wao, nikaenda nao Urusi 89 90. Sasa kama mtu umesoma Urusi na mambo ya security, kilimo, uchumi, hapo sasa kuna tatizo. Alafu unapewa na watu 11 uende nao ukawasimamie mmalize masomo. Hey, what else? Unataka nini?
Nini tathmini yako kuhusu miaka 3 ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Tumpe support. Huyu mama ana halali. Niwaambiaga watu kwamba ni lazima kiongozi, tulifundishwa kwa Urusi, ukitaka ufanye kazi vizuri lazima uwe group O. Hiyo group O linatoa damu kwa kila mtu. Sasa kama kiongozi sio group O, ukistaafu nani atakuangalia? Ah, huyu wewe ulikwenda kumuona yule, umekosa kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema viongozi lazima waheshimu wale wanaoongoza, wasibague. Na ndio Dr. Samia Suluhu Hassan anatukana, lakini anaendelea kutuletea maendeleo. Tanzania inaweza kuwa kama Amerika kwa sababu Tanzania kuna kila kitu kipo. Tatizo ni kwamba wakati ule ilikuwa 89. Kwa hiyo tangu tupate uhuru ni kama tulikuwa na miaka kama miaka 20 na kitu yao. Walikuwa wanatuona kama kwamba hatuchangamki. Tulikuwa na kasumba, labda ni kasumba sijui, ya kuogopa kuleta wawekezaji. Kuna watu tuliopata nao uhuru wa nchi zingine kama Korea na wapi na wapi, wamekwenda haraka sana, wameendelea zaidi. Sasa wanaogopewa hata na mataifa mengine. Lakini sisi wa Tanzania tulikuwa tunasema tukileta wawekezaji watatunyang'anya nchi. Kwa hiyo matokeo yake tumebania ile rasilimali iliyopo Tanzania. Ndio sasa tumechangamka. Na mimi waliniambia kwamba nyinyi wa Tanzania mnafanya vizuri sana. Kwa mfano nilikuwa kiongozi. Sasa wakati wa kuzungumza juu ya mambo ya Afrika, juu ya mambo ya Ulaya na Asia, kila Jumamosi kulikuwa na mkutano. Tulikuwa na wanafunzi kama 1000 na kitu pale Moscow. Lakini kila weekend kunakuwa na somo moja. Moja masomo yalikuwa yanazungumza karibu kila Jumamosi ni conflict katika Ulaya, katika Asia, katika Afrika. Na inapokuja ile mada ya conflict in Africa, mimi nilikuwa napewa uwenyekiti wa hicho kikao. Kwa sababu natoka Tanzania, sisi hatuna conflict. Lakini conflict za Afrika zilikuwa zinaletwa kwetu. Sisi tumewasaidia watu kupata uhuru. Kwa hiyo nilikuwa napewa nafasi ya heshima ya kuwa mwenyekiti wa kile kikao. Balozi analeta bendera pale kwenye meza, mimi nakuwa mwenyekiti wa kile meza ya Tanzania. Heshima kubwa. Walikuwa wanatuambia, nyinyi mmechelewa, tumieni watu. Na kweli hata serikali sasa hivi inameona kwamba tumechelewa. Lakini ndio hiyo tunatishiana kwamba mmeleta wageni wanachukua mali. Sasa hiyo mali iliyoko hapa chini kama hatuichimbi, nani atakuja kuichimba? Maana sasa tuna miaka 60.
Mwaka huu unatimiza miaka 90. Nini siri ya kuishi miaka mingi ukiwa na afya njema?
Namshukuru sana Mungu. Pengine nisingekuwa na watoto, ningekuwa peke yangu baada ya kupoteza mama 2014, pengine nisingekuwepo. Kwa hiyo watoto wamefanya kazi kubwa sana. Na naona ni heshimu. Ndio maana unajua kama una matatizo Unaweza kupata shida sasa mzee. Kwa mimi niko nasherehekea hii kwa moyo mmoja. Alafu ni muumini wa madhehebu yangu ya dini, kwa namuogopa Mungu, hiyo inasaidia. Wakati mwingine unaweza kuwa na hasa ukipoteza na mkeo, unakuwa sasa una rampage, unafanya ovyo, matokeo yake na afya yako, una mlevi na nini. Mimi sina msio sija mapombe nishaacha tangu nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa, sikunywa pombe mpaka leo, miaka kwa hiyo moja. Alafu nafanya check up kila mara, kila miezi mitatu lazima nifanye check up, pima HB yangu, BP yangu, kila kitu normal. Na mimi nadhani kikubwa mimi ni kwamba kwenye tawi langu hili, kwenye mtaa wangu, kwenye mkoa wangu, na karibu na sehemu zote nilizopita nakubalika. Sina shida kwa kweli. Hata kitaifa, mara unasikia viongozi wanapita hapa kuniona, na yenyewe inasaidia. Sasa kama viongozi hata wapiti kukuona, na unaweza kuwa na mawazo. Sasa hapa viongozi wakija wanapita hapa wananisalimia, na hiyo inasaidia.
Ni nini wito wako hasa kwa jamii, viongozi au kwa Watanzania kwa ujumla?
Wanaotumiwa kule wasilete maneno yao, ndio maana wanataka kutuletea tena ushoga. Mimi sijawahi hata mbuzi anatembea na mbuzi dume mwenzake, haiwezekani. Sasa yani na nyinyi, alafu na nyinyi mnashangilia. Tusikubali nchi yetu tuipeleke kwa watu wengine. Tusikubali ndugu zetu viongozi wa madhehebu ya dini na Watanzania wote kwa ujumla, tafadhali jamani, tusaidiane nchi yetu kuirudisha katika mstari wa amani, ili rasilimali iliyopo hapa itusaidie sisi. Wale wanaotumwa kuja hivi wanataka sisi ile rasilimali. Tukigombana hapa vita itakuwa kubwa sana hapa. Nani atakayepigana na Amerika? Nani atapigana na nchi zingine hapa? Maanake itakuwa basi tumesambaratika. Kwamba iwe hivyo. Nashukuru sana madhehebu ya dini yanaendelea sana kuliombea nchi yetu. Na sisi wa Tanzania tuwe very careful. Huwezi kwenda msikitini, huwezi kwenda kanisani, unamuomba Mungu, unamheshimu Mungu, halafu unakwenda kwenye mkutano wa hadhara, rais wako anatukana na wewe unashangilia. Wewe kanisani ulikwenda kufanya nini? Anasema rais wako anatukana, anayekulinda, alafu na wewe unashangilia. Kuna kasoro hapa. Tusifuate hao watu ambao wameletwa lengo lao kutugawa. Tusielewane, tuwe kitu kimoja jamani. Nadhani ndio ombi langu hilo.
Mashishanga amewataka wananchi kuwa na umoja, mshikamano na kudumisha amani iliyopo kwa sasa, lakini pia kutumia vizuri rasilimali zilizopo. Lakini pia amewataka viongozi kutumia madaraka yao vizuri bila kujali ni yupi anayekuunga mkono na ni yupi ambaye hakuungi mkono. Jina langu ni Lydia Molel, asante.